Changamoto, changamoto zinanifanya nisitimize ndoto. We mtoto, we mtoto, unanifanya nisitimize ndoto. Sema nini? Hala. Bana, leo bana kuna issue moja nataka nikuibie. Kuna rafiki yangu mmoja, rafiki wa kufa na kupona. Yaani urafiki huwezi ukamwelezeka mwanangu. Haelezeki. That is my best friend. Bana, imetokea issue moja bana, kumbe rafiki yangu akaenda somewhere else. Ameenda somewhere else. Akaulizwa kuhusiana na mimi. Bana, unamkumbuka mtu fulani anaitwa Shija JR? Akasema bana, huyo simjui kabisa. Kulikuwa na dili moja ambalo nitakiwa nilifanye mimi, issue ya pesa kidogo. Afu rafiki yangu kanikana akasema hanijui, anataka yeye dili ndo alipige. Afu nikaja nikaambiwa kwa baadaye na rafiki yangu mwingine, anaambia bana, huku imetokea hivi na hivi. Ah, nijisikia vibaya sana. Yaani nijisikia vibaya sana. Yaani rafiki yangu mimi ndo ananikana kweli? Yaani rafiki yangu wewe unanikana wewe? Nijisikia vibaya sana. Sema nini? Nimekuja kugundua marafiki zetu ambao tunaishi nao ndo wanatukwamisha, hawaleti maendeleo. Yaani kuanzia leo mwanangu wewe, kama una rafiki ana indicator za kinafiki, mpige chini. Piga chini, wewe sio rafiki. Ndio mwingine tunachelewa kuendelea kwa sababu ya marafiki wanafiki kweli kweli. Unakuwa na rafiki muongo muongo, rafiki mbea, rafiki ana mambo ya kitoto kitoto, pige chini. Tunataka tuwe na majanti ambao wanajielewa, rafiki ambaye ana akili kichwani, ambaye anaweza akakwambia maneno akakuingia ukaleta changes kwenye maisha yako. Sio unakuwa na rafiki ambao wewe ni wakuletea umbea tu, mtoto wa kiume analetea umbea. Achana naye huyo, tafuta marafiki wenye akili, wenye future. Hata wanawake siku hizi wanatafuta wanaume wenye future. Sio kwamba hawana pesa, wenye future. Hata kama wewe una pesa zako, kama una akili, mwanamke hawezi akakupenda kamwe. Kwa mwanangu, sema nini? Wewe rafiki yangu nimemind sana kwa siku ya leo, umeniaibisha. Hatuendi hivyo watoto wa kiume bana.